Serikali ya awamu ya tano imefanya mengi kwenye sekta ya ujenzi, basi twende pamoja tukatazame, ila kumbuka kwa pamoja tunasema Magufuli miaka 5 tena.
Ndugu zangu wana Dar es Salaam, wote ni mashahidi namna ambavyo barabara hizi za kimkakati ndani ya jiji la Dar es Salaam, barabara za mwendokasi, miradi ya upanuzi wa barabara, lakini pia na ujenzi wa flyovers pamoja na Ubungo Interchange, sote ni mashahidi namna ambavyo zimesaidia sana kupunguza foleni ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na hii ni udhihirisho kwamba unapokuwa na kiongozi mwenye maono, unapokuwa na uongozi bora, wananchi lazima wafurahie. Maendeleo lazima yaonekane na watu wayashuhudie kwa macho yao. Mambo ambayo yalikuwa ni historia, mambo ambayo yalikuwa yanaonekana hayawezekani, leo hii wana Mbezi, wana Kimara wanashuhudia kwamba ana uwezo wa kuondoka nyumbani saa 1:30, saa 2 kamili yuko ofisini, saa 2 kamili yuko kwenye biashara yake Kariakoo. Haya ni mapinduzi makubwa. Namna yoyote ile ya kuonyesha shukrani yetu kwa Rais Magufuli ni kumchagua yeye tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwachagua wabunge wote wa jiji la Dar es Salaam kutoka CCM na madiwani wote kutoka CCM ili akashirikiane nao kutuletea tena maendeleo mengine makubwa na ya kasi tunayotarajia. Ujenzi wa flyovers kwenye makutano ya barabara nyingi ndani ya jiji la Dar es Salaam na upanuzi wa barabara mbalimbali za ndani za mitaa ziweze kufanyika. Tumchague tena Rais Magufuli wa Dar es Salaam. Tusifanye kosa tulilolifanya mwaka 2015. Ni wakati sasa wa kusahihisha makosa tuliyofanya ili tumchague Rais Magufuli na kumpa timu ya kazi wakatuletee maendeleo na kuboresha maisha yetu ili nasi tushiriki vema katika uchumi wa taifa letu la Tanzania. Lakini Rais Magufuli ameendelea na ujenzi wa mradi wa barabara ya Kimara kwenda hadi Kibaha kilomita 25.7 ambao unahusisha upanuzi wa sehemu ya Kimara Kiluvya kilomita 12.9 kwa njia 8 ikijumuisha upanuzi wa madaraja ya Kibamba, Kiluvya na Mpiji. Hadi sasa mradi huu umefikia asilimia 74. Haitoshi, ndani ya jiji la Dar es Salaam kazi ya upanuzi, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya barabara ya mzunguko, barabara ya Pugu, Kifuru, Mbezi Mwisho, Mpiji Magoe hadi Bunju yenye kilomita 34 iko kwenye hatua ya mwisho na serikali inapambana kutafuta fedha. Tunakuja kupata barabara ya maana inayoanzia Pugu mpaka Bunju kilomita 34 ikipita Kifuru, Mbezi Mwisho, Mpiji Magoe. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na kiongozi mwenye maono makubwa na anayejali mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Rais anaendelea na ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Tunduma Sumbawanga, hasa sehemu ya Mpemba Isongole kilomita 51.2 ambao ulikuwa umefikia asilimia 59.36 mpaka mwezi Machi mwaka huu. Aidha, maandalizi ya ujenzi wa kiwango cha lami kwa barabara ya Ruanda Iyula Nyimbili kilomita 21 yanaendelea. Ndugu zangu wa Tunduma na Sumbawanga, Rais Magufuli amewafikia. Mheshimiwa Rais anajenga ujenzi wa barabara ya Kagoma Lusahunga umekamilika. Sasa hivi kazi ya ujenzi wa kilomita 5.2 za barabara ya Muhutwe Kamachumu Muleba, ndugu zangu wa Kagera, kilomita 54 zinajengwa na umefikia asilimia 25, na kilomita 8 za barabara ya Muleba Kanyambogo Rubya kilomita 18 umefikia asilimia 45. Huyu ndiye Dr. John Pombe Magufuli. Aidha, serikali inaendelea na maandalizi ya kuanza kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Mtukula Bukoba Muhutwe Kagoma kilomita 136 kwa ajili ya kufanyia ukarabati mkubwa. Rais Magufuli amegusa mpaka ndugu zangu wa Kagera.
na kuwaletea barabara za lami. Haitoshi, ukarabati wa barabara ya Arusha Minjingu Babati hadi Singida umekamilika. Mtu sasa hivi anateleza tu kuanzia Arusha Minjingu Babati mpaka Singida. Huyu ndio Rais Magufuli. Lakini pia barabara ya Singida Shelui kilomita 108 yuko kwenye hatua ya upembuzi yakinifu. Maana yake ni kwamba tayari yuko kwenye mpango wa ujenzi. Rais Magufuli analeta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya ujenzi, hasa upande wa barabara. Ndani ya jiji la Dar es Salaam kuna mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Dar es Salaam kwenda Mbagala, kutoka Dar es Salaam City Center kwenda Mbagala, Kilwa Road na daraja la Gerezani, ambapo hapa inajengwa mwendo kasi. Na hadi Machi ujenzi wa daraja la Gerezani umefikia 80%. Wakazi wa Dar es Salaam wanaelewa watu wa Mbagala namna walivyokuwa wanateseka na foleni. Sasa mwendo kasi unakuja, daraja la Gerezani linajengwa City Center mpaka Mbagala. Aidha, kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na utayarishaji wa nyaraka za zabuni kwa sehemu ya Mbagala Rangi Tatu Kongowe pamoja na daraja la Mzinga zimekamilika. Watu wa Kongowe kuanzia Mbagala Rangi Tatu mpaka Kongowe barabara inakuja. Hii barabara ilikuwa nyembamba sana, na wakati mwingine zinatokea ajali nyingi sana maeneo yale, hasa magari yanayotoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya kusini ya Lindi na Mtwara. Ilikuwa ni barabara nyembamba sana. Sasa mmekumbukwa na inajengwa na lile daraja la Mzinga, upembuzi yakinifu tayari. Watu muda sio mrefu wanaanza kazi. Huyu ndiyo Dr. John Pombe Magufuli. Katika barabara ya Msimba Ruaha Ikokoto kwenda Mafinga hadi Igawa, kazi ya ujenzi wa barabara ya Igawa Mbarali Ubaruku kilomita 16, sehemu ya Mbarali Ubaruku kilomita 8.9 zimekamilika kwa kiwango cha lami, ndugu zangu wa Iringa. Aidha, hadi mwezi Machi mwaka 2020 kazi ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Njombe Moronga kilomita 53.9 unaendelea na zilikuwa zimefikia zaidi ya 64% mpaka mwezi Machi mwaka huu. Na barabara ya Moronga Makete kilomita 53.5, ndugu zangu wa Makete, barabara hiyo inajengwa Moronga kwenda Makete kilomita 53.5, ujenzi wake umefikia 47%. Huyu ndiyo Rais Magufuli. Kazi ya ujenzi wa barabara ya Njombe Lupembe, hao ndugu zangu wa Iringa na Nalukolo wenzangu, kwenda Madeke kilomita 125 zinasubiri upatikanaji wa fedha. Na hapa ndipo ambapo tunahitaji kumrudisha tena madarakani Rais Magufuli ili ujenzi wa barabara hii ya Njombe Lupembe Madeke ukamilike. Ndugu zangu wana Njombe, ndugu zangu wa Lupembe na Madeke, kuna kilomita 125 Rais Magufuli ameshaziweka kwenye kabrasha lake. Tumrudishe tena Oktoba awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akamilishe ujenzi. Lakini pia kwa upande wa barabara ya Iringa Ruaha National Park kilomita 104 na Makambako Songea kilomita 295. Taarifa ya mapitio ya tathmini za athari za mazingira pamoja na mali zitakazoathirika wakati wa ujenzi na ukarabati wa barabara hizi zimewasilishwa Benki ya Dunia kwa ajili ya kuomba kibali na kuendelea na utaratibu wa upanuzi wa ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami. Huyo ndiyo Rais Magufuli. Inapigwa barabara kuanzia Makambako Songea Iringa Ruaha National Park kilomita zaidi ya 295. Watu wa Korogwe mkoa wa Tanga, Rais Magufuli hajawaacha. Ukarabati wa barabara ya Korogwe Mkuramba mpaka Same kilomita 172 umekamilika. Wale watu wanaosafiri kwenda mikoa ya kaskazini wanaona namna ambavyo ile lami sasa hivi ni ya kisasa kuanzia Korogwe kwenda mpaka Same umekamilika. Hadi mwezi Machi, mhandisi mshauri katika mradi wa barabara ya Soni Bumbuli Dindira Korogwe kilomita 74 alikuwa anaendelea na kazi ya usanifu wa kina. Aidha, serikali inaendelea kutafuta fedha ili kuanza kazi za ukarabati wa barabara ya Same Himo kilomita 76, Same kwenda Himo kilomita 76, Mombo kwenda Lushoto kilomita 32 na ujenzi wa kiwango cha lami ya barabara ya Lushoto Magamba Mlolo kilomita 34. Ndugu zangu wa mikoa ya kaskazini, huyu ndiyo Dr. John Pombe Magufuli. Barabara ya Mbeya Makongolosi hadi mwezi Machi mwaka 2020 kazi ya ujenzi wa kiwango cha lami sehemu ya Chunya Makongolosi kilomita 43 umefikia zaidi ya 61% na ujenzi unaendelea. Serikali ya Magufuli inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami sehemu ya Mkiwa Itigi na Ronga kilomita 56.9 na Mbalizi Makongorosi kilomita 50. Ndugu zangu wa Mbeya, msifanye makosa. Huyu ndio Rais Magufuli. Hadi mwezi Machi mwaka 2020 katika mradi wa barabara ya Chalinze Segera Tanga, Chalinze Segera Tanga, mkandarasi yuko katika hatua ya maandalizi ya kuanza ujenzi wa kilomita 7 za sehemu ya Amani Muheza ambao ni kilomita takriban 36 Tanga. Mradi wa barabara ya Itoni Ludewa Manda hadi mwezi Machi kazi ya ujenzi wa kiwango cha zege kwa sehemu ya Lisitu Mawengi kilomita 50 umefikia zaidi ya asilimia 42.4. Barabara ya Dodoma Mtera Iringa hadi mwezi Machi mkandarasi alikuwa ameanza kazi ya ujenzi katika barabara ya mchepuko wa Iringa Iringa bypass kilomita 7.8. Barabara ya Dodoma Mtera Iringa, Rais Magufuli anaishughulikia. Watu wa Iringa anateleza chap wako Dodoma. Barabara ya Dodoma Babati hadi mwezi Machi kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya michepuko wa Babati Babati bypass kilomita 12 zilikuwa zinaendelea. Dodoma Babati ni kuteleza. Watu wa Mtwara Kusini ambao walionekana wamesahaulika, Rais Magufuli hajawasahau. Mradi wa ujenzi wa barabara ya Masasi Songea Mbamba Bay na Masasi Newala Mtwara unaendelea. Unaendelea. Huyu ndio Rais Magufuli. Hadi mwezi Machi ujenzi wa kiwango cha lami wa sehemu ya Mbinga Mbamba Bay kilomita 66, Mbinga Mbamba Bay, ndugu zangu wa Mbinga na Mbamba Bay, kilomita 66 umefikia zaidi ya asilimia 52. Na ujenzi wa barabara ya Mtwara Newala Masasi kilomita 210 sehemu ya Mtwara Mnivata kilomita 50 kwa kiwango cha lami umefikia asilimia 76. Ndugu zangu wa Tanzania, ni sehemu gani Rais Magufuli hajafika? Kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Masasi na Chungea kilomita 45 na barabara ya Nanganga Ruangwa na Chingwea kilomita 107 zimekamilika na serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hizi. Ndugu zangu wana Chingwea, ndugu zangu wa Ruangwa na Nganga, hii barabara Rais Magufuli amesha kwenye kabrasha lake kwamba mwaka huu aweze kuikamilisha barabara hii. Aidha, kwa upande wa ujenzi wa barabara ya Likuyufusi Mkenda, Likuyufusi Mkenda kilomita 122.5, mapitio ya usanifu wa kina na nyaraka za zabuni yamekamilika kwa asilimia 40. Na kwa barabara ya Nachingwea Liwale kilomita 130 hadi mwezi Machi, mhandisi mshauri anaendelea na kazi ya usanifu wa kina. Ndugu zangu, huyu ndiyo Dr. John Pombe Magufuli. Ujenzi wa kilomita 5 za barabara ya Kitai Litui kilomita 90 kuelekea machimbo ya makaa ya mawe unaendelea na umefikia asilimia 65. Anajenga barabara za kimkakati Rais Magufuli. Kwenda hapa kwenye machimbo ya mawe, barabara ya Kitai Litui kilomita 90. Huyu ndio Rais Magufuli. Aidha, kwa upande wa barabara ya Mtwara Mingoyo Masasi kilomita 200 hadi mwezi Machi mwaka 2020 ukarabati wa barabara hii ulikuwa haujaanza, lakini fedha zinaendelea kutafutwa ili ukarabati wa barabara hii uweze kufanyika. Ndugu zangu, watu wa Dar es Salaam, Rais Magufuli hajawaacha. Tunafurahia mabasi ya mwendo kasi Kimara kwenda Posta, Kimara kwenda Moroko, Gerezani Moroko, Gerezani Posta mpaka Kivukoni. Sehemu ambayo tulikuwa tunatumia huko nyuma masaa mawili, leo hii tunatumia dakika 20 mpaka nusu saa tunakuwa tumeshafika. Serikali ya Dr. Magufuli ina mkakati wa hatari wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya pili hadi ya 5. Watu wa Dar es Salaam, sikilizeni. Kazi ya ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya pili hadi ya 5 ulikuwa unaendelea, ambapo ujenzi wa barabara za mabasi yaendayo haraka awamu ya pili loti 1 unaendelea Na umekamilika kwa asilimia 3.3 na loti 2 Majengo unaendelea na umefikia asilimia 22. Kwa upande wa mradi wa mabasi yaendayo haraka awamu ya tatu, usanifu wa kina na uandaaji wa nyaraka za zabuni umekamilika na kuwasilishwa Benki ya Dunia kwa ajili ya kupata kibali cha kutangaza zabuni za ujenzi. Aidha, serikali inaendelea kutafuta fedha za kuanza ujenzi wa mradi wa BRT awamu ya 4 na 5, ikiwa ni pamoja na kuendelea kufanya mazungumzo na washirika wa maendeleo. Jiji zima sasa la Dar es Salaam itakuwa ni mwendo kasi. Ndugu zangu, tumpate wapi kiongozi mwenye maono namna hii zaidi ya Rais Magufuli? Dar es Salaam miaka yake mitano inayokuja, foleni itakuwa ni historia. Huu ndio uongozi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Tunaishia hapa, ila kwenye sekta ya ujenzi kuna mambo mengi ya kuangazia. Tukutane tena kipindi kijacho.